Hapa ni Habari Clouds na leo ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Leo ni siku ya Ijumaa na ninafahamu kabisa siku za Ijumaa mara nyingi huwa tunafurahi na hata watu wengine mpaka wakaamua kusema kwamba it's a furaha day. Ina maana ni siku ya kufurahi kwa sababu ya mapumziko. Ile dhana sijui imetokaga wapi. Tungekuwa tunahuzunika kwa sababu tunatamani kwamba tufanye kazi zaidi na mambo yaendelee vizuri zaidi. Naitwa Harris Kapiga na ninakukaribisha hapa ili tuwe sote. Ninavyo vingi vizuri ambavyo nimeviandaa. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni Habari Tanzania. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema kwamba serikali itazirejesha nyumba zake zote ambazo zimeuzwa kinyemela na kwa kutokufuata utaratibu kwa kuanza na zile ambazo zimenunuliwa na viongozi walioko serikalini. Aziza Kendamba ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Tibashima Edward.
Moja kati ya maagizo ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli wakati akiingia madarakani ni kuhakikisha anarejesha serikalini mali zote za serikali ambazo ama ziliuzwa au kugawiwa kwa watu pasipo utaratibu kuzingatiwa. Moja ya mali hizo ni nyumba ambazo zipo chini ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Hapo waziri mwenye dhamana ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi anatekeleza agizo hilo kwa vitendo.
Huu ni mwanzo tu, hizi ni nyumba mbili za mfano, lakini leo nimeanza safari na ofisi ya DCI. Nitamkabidhi ripoti nyingine za mali kama hizi, lakini nitamkabidhi na majina mengine ya watu ambao nataka tuanze kuchunguza na kufanya uhakiki wa umiliki wao wa mali ambazo wamezipata kwa namna hii.
Akiwa katika ziara ya kukagua baadhi ya nyumba za serikali zilizouzwa katika baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam, Waziri Lukuvi anaambatana na mkurugenzi mtendaji wa NHC ambaye anatoa neno.
Mwezi wa 11 shirika likapeleka Wizara ya Ardhi zuio kwamba hati ya nyumba hii isihamishwe kutoka kwenye umiliki wa shirika kwenda kwenye umiliki wa mnunuzi ambaye ni Ham Import and Export.
Ili zoezi hilo liweze kukamilika, Waziri Lukuvi akaambatana na jeshi la polisi kitengo cha upelelezi, ambapo kwa niaba ya mkurugenzi wa makosa ya jinai, naibu kamishna wa jeshi hilo akaeleza namna watakavyosimamia jambo hilo.
Tuhuma ambazo zimetoa na Mheshimiwa Waziri, tuhuma ni nzito na tutazifanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo, na watu wote ambao wanahusika kwenye tuhuma hizo watachukuliwa hatua za kisheria. Upelelezi ni idara ambayo ina wataalamu wa kuchunguza masuala kama haya.
Nyumba ambazo Waziri Lukuvi amezikagua ni zile ambazo zipo mtaa Mikocheni block namba 433 na nyingine ipo Upanga block namba 459.
Hey. No comment. Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia kijana Salumu Al Maliki mkazi wa Makunduchi anayetuhumiwa kuwachoma sindano watoto 6 wa eneo la kwa Mtipura na kuwasababishia maumivu mwilini, hali ambayo imepelekea kuzua taharuki kwa wazazi wa watoto hao. Khalid Jumanne kutoka Zanzibar ameandaa taarifa inaletwa kwako na Asia Matona.
Taharuki na hofu imetanda kwa wakazi wa watoto sita waliosemekana kuchomwa sindano na mtuhumiwa Salum na kupelekea kuwasababishia maumivu mwilini. Wazazi hao ni wakazi wa Kwamtipura, wanaelezea kiundani kitendo hicho kilivyofanyika na hatua walizochukua, ambapo wanaeleza kuwa wakati tukio hilo likitokea, baadhi ya wazazi walikuwa wapo msikitini na wengine walikuwa wapo katika shughuli zao.
Wakaja askari wale wapelelezi wakawahoji watoto wote. Baada ya kuwahoji wakawauliza kwamba tunasikia kwamba mwanamtuhumiwa akasema yeye akawanyukua huyo mhalifu. Nimewanyukua tu mimi, utawanyukuaje watoto? Nimewanyukua watoto kama sita. Aliwajuaje kama sita kama hakuwa na idadi maalum?
Niko maeneo ya Maungani, nilipopata simu hiyo nikaambia bwana, hey, uko wapi? Kaambia mimi saizi niko maeneo ya Maungani. Kaambia unajua kuna tokeo gani limetokea nyumbani? Kaambia siwezi kujua. Kaambia mimi mwenyewe nimepigiwa simu kama Nurdini na Ali wamechomwa shindano. Shindano je, huyu mtuhumiwa vipi? Watu wamemkamata au ameondoka? Kaambia huyu mtuhumiwa ameshakamatwa.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia mtuhumiwa huyo kwa upelelezi zaidi licha ya uchunguzi wa awali kuonesha kwamba hakuna dalili zozote za kufanyika kwa tukio hilo.
Ambapo baada ya taarifa hizo kufikishwa kituo cha polisi Ng'ambo, jeshi la polisi lilimtafuta mtuhumiwa na kumkamata kwa ajili ya hatua za kisheria. Lakini pia hao wanaodaiwa kufanyiwa vitendo hivyo vya kuchomwa sindano walipatiwa PF3 kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari, na katika uchunguzi wa kidaktari taarifa za kidaktari zinaonyesha kwamba hakuna chochote ambacho kilibainika kufanyika kwa watoto hao kama ilivyokuwa imedaiwa.
Ni Clouds Habari. Kilio kikubwa kwa madereva wa malori katika barabara ya kuelekea bandarini eneo la Kurasini jijini Dar es Salaam ni kuwepo kwa tatizo la msongamano wa malori ambao huwalazimu kukesha kusubiri huduma katika mizani iliyopo eneo hilo. Kupitia kibali cha usiku kama mchana, huyu hapa ni Ntibashima Edward. Karibu
Harisi, hii leo niko katika barabara hii ambayo inaelekea bandarini. Ukiangalia kulia kwangu utaona kuna malori ambayo yanaelekea mizani, lakini kushoto kwangu yapo haya ambayo yanaelekea bandarini. Na changamoto kubwa hapa ni wao wakati wa kupishana huwa inakuwa changamoto, kwa maana kwamba kulazimika wakati mwingine kutumia muda mrefu ili waweze kupishana. Na mbaya zaidi, swala hili huwa linawapeleka mpaka nyakati za usiku. Tunataka kujua kutoka kwao huwa hali inakuwaje hasa. Kulia kwangu bandarini, kushoto kwangu kuelekea mizani. Boss, kwema?
Kwema bwana, habari ya kazi sasa?
Salama, Mr. Nani?
Steven Ndelwa.
Naambia hapa kuna changamoto ya foleni mpaka nyakati za usiku. Mtu ambie huwa inakuwaje hapa?
Bwana, hapa kwanza kabisa ni msongamano mkubwa sana. Pana bandari kavu ya kushushia empty container, pana bandari ya kupakia mafuta, pana njia panda ya kwenda bandarini, pana mzani. Kwa hiyo mfoleni ni kama kawaida, ndio hivyo. Na ndio maana usiku unakuta foleni kama hii. Kuna mmoja anataka aende kushoto kushusha, mmoja aende kulia kupakia, mmoja anataka kunyosha, mmoja anataka aingie mzani. Shida kubwa inakuwa ndio hiyo.
Bwana, jina langu mimi naitwa Selemani Shabani. Bwana, tupo katika hii foleni, hii foleni kero. Yaani kero yake, yani hapa unavyoona saizi hata tulivyokaa hapa unaweza kufanya masiala mpaka ukafika hapo tu mizani mpaka asubuhi. Yaani kero yetu unaweza kama hivi, mimi hapa naenda huko tiksi. Tiksi hiyo mimi hapa container hii ya kwanza au tangu asubuhi hii ya pili, ina maana hii ya pili mpaka asubuhi, yani ndo labda naingia kule saa 3 asubuhi, labda ndo narudi zangu yadi kushusha kurudisha hii gari.
Safari ya kuelekea mizani, kikubwa, changamoto kubwa kwa madereva hawa ni swala la kupishana, kwa maana gari ambazo zinaelekea mizani, lakini pia gari ambazo zinaelekea bandarini, wao wanalazimika kusubiri mpaka nyakati za usiku ili pengine wafanikishe mchakato wa eneo hili. Lako kwa serikali sasa ni lipi?
Kama ombi langu kama mimi ningeomba kama kuna uwezekano hata barabara kidogo itanuliwe, maana ukikuta za export zinazoingia geti namba 4 pale zinajaa zinafunga huku na huku, na lazimika usiku muda mwingine, yani unakuta mwenzako kashapitiwa kidogo na usingizi, anaweza kulala bila wewe mwenyewe kujua. Ukishajua kuwa kashalala, sasa ile baada ya kwenda kumwamsha, kwa sababu ukitoka hapo kwenda kumwamsha wakuta mwingine naye anakuchomekea mbele. Sasa mimi ningeomba kama kuna uwezekano hizi foleni kuhusu huko ndani huko, hebu wafanye nini marekebisho huko ndani.
Sawa sawa. Arisi, haya ndio yanayojiri eneo hili la katika barabara hii ya kuelekea bandarini. Kama ulivyowasikia madereva wakizungumza changamoto ambazo huwa wanakumbana nazo kutokana na foleni ambazo zipo eneo hili. Kutoka huku niliko wakati huu ni hatari. Yes, naitwa Ntibashima Edward. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana.
Ntibashima, kuna kitu ambacho nimekipenda kama ulivyodandia hilo lori, lakini nikaa nafikiri mwendelezo wa story hiyo. Sasa tuwatafute wenye mamlaka husika watuambie Kama hiyo imekuwa ni changamoto, basi nini ambacho labda kimepangwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba napunguza hiyo foleni na watu waweze kufanya kazi zao kwa wakati na waweze kufanya kazi kubwa zaidi na kuongeza kipato kikubwa zaidi. Hii ni Habari Clouds, na usiku kama mchana unakuja kila siku za Ijumaa, kwa hiyo usikose Habari Clouds. Thank you my brother. Wakati zoezi la kuandikisha au uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura likiwa linaelekea mwishoni sasa katika mikoa ya Lindi na Mtwara, baadhi ya wananchi wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi wenyewe wameeleza kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakabili. Sudi Jongo kutoka Lindi ameangazia suala hilo na taarifa yake hii hapa kutoka studio.
Habari iliyoshika vichwa vya watu nchini ni kuhusiana na siku za ukomo wa usajili wa laini za simu ambao unaenda sambamba kabisa na uandikishaji wa wananchi vitambulisho vya taifa NIDA. Licha ya jambo hilo kushika katika baadhi ya mikoa nchini ikiwemo Lindi, kumekuwa na mchakato wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura, ambapo baadhi ya wananchi wamelalamikia uwepo katika kwa umeme na hivyo mchakato huo kuchukua muda mrefu.
Kwa kweli uandikishaji huu kwa hapa kwetu siku za mwanzo ulikuwa hauna changamoto kubwa, tulikuwa tunaendelea vizuri tu ambao waliwahi, lakini kama jana kuanzia mchana mpaka leo hii tatizo kubwa ni umeme.
Nimekuja kujiandikisha katika daftari la kudumu la upigaji, ndio nimekuja hapa. Nimefika toka asubuhi, ila kutokana na mashine ilisumbua kidogo, nimeamua nisubirie. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru nimekipata.
Adam Ntila ni mwandikishaji mkuu katika kituo cha ofisi ya serikali ya mtaa Somanga Kusini, kata Somanga, anaeleza jinsi zoezi hilo linavyokwenda.
Zoezi linaenda vizuri tangu siku ya kwanza tulivyoanza. Siku ya nne tulipata tatizo kidogo la mashine iliyo overheat, kwa hiyo kuna tatizo kidogo la kiufundi lilitokea, lakini baada ya kutoa taarifa kwa IT wa BVR akaja karekebisha.
Mahudhurio watu wanahudhuria, lakini sio wengi sana, ila wanahudhuria. Katika kituo chetu wengine ambao wanasahau miaka yao, kwa hiyo tunakuwa tunarekebisha.
Afisa uchaguzi wilaya Kilwa Ali Ligalawike anaeleza namna wanavyotatua changamoto hizo.
Zoezi linakwenda vizuri na kama ambavyo unaona mpaka kufikia siku ya 4 ya zoezi tayari tumeshafika nusu ya lengo. Changamoto kama za usafiri, kusafirisha BVR, lakini pia kuzipeleka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuchaji, na changamoto za usafiri kwa ajili ya kusafirisha ITs, kwa kila tarafa ina gari moja.
Zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Lindi na Mtwara lilianza Januari 12 mwaka huu.
Asante sana kwa kuchagua Habari Clouds, na kama ilivyo kawaida, rafiki yako mwewe huwa jicho lake halifumbi kila inapoitwa leo, anazunguka anaangalia, akiona kisha anatujuza, tukiona tunasema ah! Kumbe hii ndio imetokea sasa, na leo yuko tayari, tuungane naye basi.
Wahusika mnaosimamia miundombinu ya umeme mnaweza kusema mwewe anawaandama kwa kuwaonesha matukio yenu mara kwa mara, lakini kama asipowaonesha jambo kama hili akamwoneshe nani? Ili hali mambo yanaweza kuharibika hapa wakati wowote. Licha ya nyie kutokuja hapa, ingawa mmeoneshwa juu ya nguzo hii iliyolala tangu Oktoba mwaka jana, mwewe amerudi tena katika mtaa huu wa Igole Kawe ili kuwaonesha madhara ya nguzo hii. Tayari mwewe aliwaonesha namna nguzo hii tegemeo ilivyoegemea kwenye nyumba hii yenye wakazi ndani, mkasikia mkaamua kunyamaza. Mwewe huyo huyo aliwaonyesha juu ya chanzo cha nguzo hii kulala kwamba imeoza, sehemu iliyooza mkaiona, lakini mkajifanya vipofu. Mwewe huyo huyo aliwaonyesha eneo ambalo nguzo hii imeegemea na kwamba ikichoka tu ni wazi italalia kwenye nyumba hii na moto kutokea, nalo mkaona mkalipuuza. Ufiliawe umebaini nguzo hii hairekebishwi eti kwa sababu nguzo hakuna. Je, nini kinawazuia kuchukua nguzo za msongo mkubwa ambazo mmezibadilisha katika baadhi ya maeneo kuja kuisimika hapa? Wakazi wa mtaa huu wamepiga simu we hadi wamekata tamaa. Kutoka eneo la Igole Kawe Ukwamani jijini Dar es Salaam, mwewe amewaonesha, Halafu huyo anaruka zake.
Shukran sana Mwewe. Mimi na wewe tukutane katika habari kimataifa.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.